Wananielewa? Wangapi wananielewa? Hili namtokea, namdai, namtukana, alafu namwambia wewe ndio umesababisha matatizo katika maisha yangu, bila kujua ndio shetani anachukua wakati wa kumaliza ile kusudi ambalo ameweka ndani yako. Ngoja nikwambie, siku zote unapopita pagumu, acha kuwalaumu watu. Acha kuwaona watu baadhi ambaye shetani amewatumia ukawaona kwamba ndio chanzo cha kukaribia maisha. Kwa sababu shetani alipoona kuna baraka mbele yako, alichofanya aliinua upinzani, aliinua vita njiani, aliinua watu ambao walionekana kama ndio wanaokuharibia maisha, aliinua watu ndio ambao ukiwaangalia unaona ndio chanzo cha mimi kuingia kwenye madeni, ndio chanzo cha mtoto wangu kutopata kazi, ndio chanzo cha mimi kutopata hiyo nafasi. Acha kulalamika. Shetani ameona unachokibeba, akainua mnafiki, akainua atakao kukosesha hiyo baraka. Lengo kubwa shetani anachotafuta uchukue maamuzi mabaya, na ndipo unakofika unasema bora kufa kuliko kuishi, au nimtokee fulani, nimtukane tukane, nigombana naye, au nimseme, nimchafue. Unapofika na kuchukua hatua kama hiyo, shetani anasema yes, si mambo ndio yenyewe nitaka ili haribu nimpate. Mashujaa wa imani hata wakipita wapi bado watasema Ebeneza, kama upo Mungu naomba unipiganie, kama upo Mungu naomba univushe. Na hapo unapopata roho ya utulivu na Roho Mtakatifu amekutia nguvu, huwa mshtaki wako shetani anafukuzwa mchana peupe, anakosa mwelekeo mchana peupe, anakuacha mchana peupe. Maana shujaa unaye Roho Mtakatifu ambaye anakuambia usiogope, hata kama pacha imewekwa, lakini Roho Bwana yuko pamoja na wewe. Labda nikupe mfano wangu kidogo kidogo tu. Niliwahi kufanya biashara, nilifanya biashara hapa madukani, wanaonifahamu. Na biashara ilinawiri kabisa. Nikapata jina ambalo linaitwa mteja, kwa wale wanaofahamu. Kwa hiyo sasa nikawa na mipango ya kupanuka kwa viwango hata nifungue biashara zingine. Kilichotokea, kutokana biashara ilikuwa inaenda vizuri, nikatamani na mimi sasa kuongeza hatua. Unajua pesa, hakunaga mtu anashiba pesa. Kikamata milioni 10 unatamani milioni 20. Kwa hiyo nikakutana na baadhi ya watu ambao naofanya biashara nao, wakaniambia bana, kwa sababu natamani, nikamwambia nataka kuongeza biashara hivi na hivi, nataka ni boost mtaji uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo mtu mmoja akaniambia, sasa unataka ongeza mkopo, kuna mkopo mahali. Kumbuka nina biashara inaenda vizuri, natamani hela zaidi. Kwa hiyo nikaingia kwenye mikopo. Mkopo wa kwanza nikamaliza bila shida. Wa pili nikaota mchana kabisa. Nikaota ghorofa limeenda angani, alafu likaanguka na kipunga. Mchana naota. Nikashtuka kwenye ndoto hii nini? Ghafla nikashangaa, ninaota tena saa hiyo hiyo napanda ngazi kama hii, napanda tapa, alafu napata upande wa pili, nashuka kwenye zile ngazi, nimechoka, nimelegea. Alafu nimeenda kuketi chini ya miti, nikashtuka mchana tu peupe. Kwa siku moja, na ni mchana nimeota hiyo ndoto saa 6. Wakati naota ile ndoto nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia, sijakuita uwe mfanya biashara, nitakutoa kwenye biashara. Hiyo ghorofa uliona imepanda ni biashara iliyopanda kwa spidi, itaanguka ghafla. Wakati Mungu anasema na mimi biashara imenawiri, saa Mungu anasema na wewe ni saa uko na raha. Hasemi na wewe kwenye vita, hasemi na wewe kwenye majaribu, maana saa ya majaribu hutamuelewa. Atasema na wewe saa ya vita, ili kwamba atakapojifunua wakati umeshinda vita, atakapojifunua kwenye vita utajua anayenipigania ni Mungu wangu, aliyeniokoa hapa ni Mungu wangu, aliyenivusha hapa ni Mungu wangu. Na leo nataka nikupe nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zitakusaidia kushinda katika kila vita. Sasa kilichotokea, moja, kuna mtu ambaye tulikuwa tunachukua hela kwingi na sehemu zingine. Kwa hiyo nikajikuta biashara ile nikiuza nauza 2000 kwa siku. 2000, mseme 2000. 2000 ndio kula. Ikawa kama mkosi. Yaani kila itopo kwa Mungu leo nauza mimi 2000 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini ukija unaona kwamba mtu yuko vizuri kiuchumi, lakini ukweli siko vizuri. Ikifika siku ya rejesho unaanza kuwaza. Nikaanza kuchukua pesa nilizoziwekeza mahali, ziba ziba, haitoshi. Nikasema too much, ndio kifo kinakuja. Inafika siku ya rejesho, maana kuna watu Mungu anasema wengi wenu mna marejesho, lakini Roho Mtakatifu atakutia nguvu, utajua namna ya kushinda kwenye hizo vita. Sema amen kama unanielewa. Can you imagine kama nisingepita leo ningekueleza nini? Namuona mtu mmoja ambaye anapita na kuona mahali utakuwa unatoa ushuhuda na wewe Kuna watu watakwenda kuponywa kupitia majaribu yako. Kwa hiyo sasa kila tukienda, kuna mtu ambaye nilikuwa tumependana sana kwenye mahali fulani, kwa hiyo nikawa namlipia mimi. Kwa sababu ananiambia sina, nilipia, namlipia, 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 namlipia. Sema nalipia naga hizo, unalipia, unalipia, unalipia. Kwa hiyo ile imekuwa nyingi na mdai. Mimi hapa imefika sasa mahali hata hiyo biashara yenyewe, hata hiyo 2000 uzi, kiuza ni 1000. Ikifika siku ya rejesho, yani ikianza Jumatatu, yani Jumapili ukivuka, Jumatatu tu unaanza Ijumaa. Ijumaa. Huwazi kula, huwazi kitu kingine, unawaza rejesho. Siku nyingine nafika sehemu unafunga simu. Ikifika ile muda, unajua saa hizi ndo naingia, nafunga simu mpaka saa fulani. Hali mbaya. Kula kwenyewe ni shida na unadaiwa. Nakumbuka nikawa najificha. Nilichofanya, nilimkumbuka mtu naye mdai. Nikajua akinipa ideni nitasogeza hiyo hela yote. Yaani yote nitakuwa nimefagia. Nikasema, nikampigia simu. Ikifika sehemu nikimpigia simu anakata. Akiona message yako anazima simu. Nikachukua uamuzi nikaenda mpaka kwake. Nimeenda na mahasira. Nikasema leo nikimkuta na mtukana, yaani ni vita, ni vita. Ikibidi niende ofisi ya kijiji nimkamate nimweke ndani. Kwa hiyo nikaamka na ile hasira. Kumbuka kinachonifanya hasira, nafukuzwa kwa nyuma. Kwa hiyo natafuta mtu wa kumhamishia yale masononeko na yale machungu na yale maumivu. Kwa hiyo nikafika kwake. Kufika kwake nikakuta vitoto vinaumwa, vina homa kweli kweli, vinaumwa. Mke kumbe aliponiona akapita nyuma ya nyumba akakimbia. Mwanamke nimemkuta pale ananiambia, baba samahani, njoo angalia watoto. Alikuwa anapambana. Nikamwambia mama, kwa hiyo tufanyeje? Akasema amesema atakuvumilia, mvumilie tu atakulipa. Nikamwambia sasa mwambie kesho asipoleta hela yangu nitamkamata. Yaani hapa hasira, naongea kwa hasira. Jamani, nazungumza kitu ambacho kama ndani yako kuna uchungu, elewa leo Roho Mtakatifu yuko hapa, atakusaidia na utashinda kwa viwango vingi. Kwa hiyo nikarudi sasa nikiwa na mategemeo. Akaniambia ngoja nauzauza maharage, ilikuwa ni kipindi sijui cha maharage, ngoja nitauzauza maharage fulani alafu nitakuletea hela yako, nitakuletea. Nikamwambia sawa, siku fulani ikifika nitakukamata. Yaani hasira namhamishia mtu ambaye ni kama namuona ndio chanzo cha matatizo yangu. Usipigane na watu, usigombane na watu. Hata kama unaona ndio waliosababisha huo ulivyo, achana nao. Yuko aliye juu, utapita hapo kabla hujakutana na huyo mtu. Huyo ni shetani tu amekupitisha pale ili unachokibeba kisitimie, ufie njiani. Lakini nataka niseme hautafia njiani, hautafia kwenye hiyo boma, hautafia kwenye hiyo kazi, hautafia hapo ulipo, lazima utainuka. Mtu mmoja apige kelele aseme sitafia hapa. Hivi naongea na watu wanaosema sitafia hapa. Naongea na mtu anayesema sitafia hapa. Kwa hiyo sasa baadaye nikarudi. Niliporudi yule mtu nikatoka, nilikuwa natembea kwa miguu kwa sababu tayari nakimbia, najificha. Kwa hiyo najificha kwa kikucha ni kujificha. Kuna siku zingine hufungui mlango mpaka saa 2 usiku. Ikifika saa 2 usiku ndio unafungua mlango, unatoka wewe nje, unapigwa na hewa. Lakini kuanzia saa 1 unajifungia ndani mpaka usiku saa 3. Unajitokeza, unatembea barabarani. Yaani unaenda kutafuta maji liko ule. Nakumbuka siku moja nilikuwa na njaa siku 3. Yaani ni maji tunakunywa. Kwenye kibanda niliokuwepo, vitu vilivyobaki vimebaki unga wa ngano. Alafu sasa nilikuwa bachelor, mimi ni mvivu wa kupika. Sasa sina hata mia ya kula, hata mihogo sina. Kwa hiyo nilichofanya nikasema huwa mama anapika mandazi. Kwa hiyo hii unga ngoja na mimi nikande nipike mandazi. Sasa kumbe sijui namna ya kuandaa. Kwa hiyo nikaleta mafuta ya 200 nikaweka kwenye sufuria. Wakati huo hakuna stofu na nini, kuna stofu za mafuta taa. Kwa hiyo nikaweka mafuta taa kidogo, nikaweka na sufuria, alafu nikaleta mafuta ya 200 nikaweka huko, nikasema mandazi huwa yanatengenezwa, maana nina njaa. Njaa imenila mpaka, jamani, njaa ni kitu kibaya. Kikuta mwenzako ana njaa, mpe chakula. Usimcheke, mpe tu chakula. Mpe chakula, njaa ni kitu kibaya. Njaa ni kitu ambacho sio ugonjwa watu useme basi, ni njaa ni ugonjwa mbaya sana. Kwa hiyo nikachukua ile mafuta kutokana ni kidogo ya 200, kwa hiyo nikaweka pale. Kwa hiyo nikaleta ule unga wa ngano. Sasa sijajuaga inatengenezwaje. Kwa hiyo nikachukua maji ya baridi nikaweka pale, nikakoroga hivi. Kwa hiyo nikaroga, nachota na mkono natupia kwenye sufuria. Kwa hiyo sema shwe, nasema ndio imeiva. Nachukua naweka pale. Shwe. Lakini baadaye nikaangalia, lakini mbona bado ni nyeupe? Halafu Mbona ikandiki vizuri kama ile ambayo inakulaga hotelini? Hivi wanaweka, ndio baadaye kaja kuniambia inawekwa amira, kuna namna ya kuandaa. Ningesema mimi nimechukua tu, nimekuja kuuliza juzi juzi. Kwa hiyo mimi nakoroga maji ya baridi, naweka na unga hiyo ngano, alafu nakoroga na chota tu na mimi ni kwenye mafuta. Mafuta inajichanganya na ile mafuta. Yaani sijui inakuwaje. Kwa hiyo nachukua nakula, kumbe ni mbichi. Kuweka tumboni tena njaa, tumbo linakata. Nikasikia kuchefuchefu, nikatupa, nikamwaga, nikasema sijui watu wanapikaje. Hali mbaya. Nikimkumbuka mtu nayemdai, hasira zinakuja, natamani ajitokeze nimshike. Kuna watu uliwasaidia, kuna watu unawadai, kuna watu wamekuumiza. Kila ukiwakumbuka unatamani kuwapoteza dunia. Wasamehe, watupie pembeni. Mungu atakufungulia milango mingine, Mungu atakuinua kwa namna nyingine. Sema amen. Basi siku moja nikaona kuja mahali tumekutana na yule mtu. Kumbe yule mtu naye ameshajipanga ni vita. Yaani badala anilipe naye anajipanga, maana naye hana. Kwa hiyo sasa anajipanga ni vita. Kwa hiyo nakutana naye barabarani, kwanza miaka ile ni basikeli za Phoenix. Aliponiona kwa mbali akakaza na sura. Alipokaza sura kuna kanjia kembamba nyingine, akapiga kona baiskeli vinduki. Simama basi, yala simama. Achana na mimi, mimi hivi tu. Nikasema too much. Uchungu wangu nilimhamisha kwa huyu mtu. Huyu mtu amenigeuka. Nikasema ngoja tu. Yaani huyu asubuhi namtokea. Usiku ni tu kumbuka kule kila saa simu. Message zimejaa kwenye simu, tunataka hela. Wameshaniambia tunakuja kuuza na vitu vyote ulivyo navyo nina nini wakati imeisha yote. Wanakuja kuuza ardhi nyumbani. Kwa naleta umaskini nyumbani. Kwa nikamwambia Mungu, mimi ndio first born. Mungu nakuamini. Sasa ndio ardhi zinakwenda kuuzwa. Baba yangu mama yangu hawana kitu. Tena ndio kabisa ilikuwa mwaka 2009 njaa imewaka. Nakumbuka sitasahau mwezi. Ndio historia katika maisha yangu. Nikamwambia Mungu ndio umaskini umekuja sasa. Sasa hiyo watu wameinuka kusema amefunga, ameonga wanawake, ameonga ni malaya. Ndivyo ilivyo mwanangu. Saa unapita utasikia kila neno. Saa unapita atainuka mpaka mbwa atakusema. Saa unapita kuna watu watakukataa mpaka unashindwa kuelewa. Saa unapita kuna watu uliosaidia ndio kabisa watakushindilia wakumalize. Lakini asante huyu Mungu huwa hamwachi mtu. Atahakikisha unachokibeba kitapita kwenye moto, lakini kitatoka. Ninakutamkia unachokibeba kitapita kwenye moto, kitatoka. Natabiri anayenisikia, unachopitia utapita na utatoka. Hivi naongea na watu wanaopokea vitu mahali hapa. Nakutamkia kinabii, utapita na utafaulu. Sema amen. Basi nikamwambia Mungu, sikia maneno waliongea mitaani, mpaka siku moja watu wanakuja live wananiambia sote na siri. Nikamwambia muongee mnachoweza kuongea, ninachojua najua moyo wangu. Siwezi kuwajibu. Kipindi hicho chakula changu ni neno na maombi. Sasa utaomba nini? Hakuna mahali pa kukimbilia. Sina ndugu, sina kaka, sina mtu wa kukimbilia, kaka nisaidie. Bora hata una kaka wewe. Sina jirani. Kila mtu anafanya hivi midole. Umekuwa mwoga hata kupita barabarani. Moyo ni msononeko tu. Nakumbuka nikaingia kwenye maombi kwa sababu sio nafunga, lakini itabidi nifunge maana hata chakula hakipo. Kwa hiyo sasa inabidi uliwe na njaa na maombi pia. Kwa hiyo nikawa naomba, ndipo nikakutana na neno la Mungu kwenye kitabu cha Marko. Sitasahau Marko 11 mstari wa 23, anasema lolote muombalo muamini kwamba mnapokea, muamini kwamba tayari ni yenu. Kwa hiyo hilo neno likawa kama chakula. Kila nikikumbuka nadaiwa, nasema lolote nikuombalo Bwana naamini umeshanipa. Kila nikikumbuka lolote niombalo Bwana naamini umeshanipa. Ikafika mahali kichwa changu kimetawaliwa na huo mstari. Ikafika mahali lakini kumbuka yule mtu nayemdai bado nambeba. Siku moja wakati nakiri hivyo, nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikiniambia unachokibeba ni kikubwa, kuna watu wanakusubiri, ukitaka nikulipie madeni msamehe huyo mtu. Nikasema da, ambaye ndio tumaini langu, nimeweka tumaini kwake kwamba hata nikikamatwa sasa hivi roba nikipelekwa ndani, na mimi nasema kuna mtu namdai, ngoja nimlete awalipie.
Nakumbuka sauti ya Mungu inaniambia, msamehe, samehe hilo deni, alafu msamehe huyo mtu, alafu nitakulipia mimi madeni yako. Hiki unachokipitia nakijua kabla hujakipita. Nikamwambia ni shetani au ni Roho Mtakatifu? Nikasikia sauti ikiniambia, mimi ni baba yako, nina mpango na wewe. Hili unachopitia najua, hicho unachopitia Mungu anajua. Usiseme Mungu hajui, Mungu anajua. Hata kama wanafiki wameinuka, Mungu anajua. Hata kama umefika mahali umekwama, Mungu anajua. Kwa hiyo kumbuka, nimekiri huo mstari mpaka ndani inafika mahali nikikumbuka kwamba nadaiwa, sina tena hofu, nasikia amani. Yaani hata siku hizi sijifichi, naweza nikajitokeza nikatembea tembea mchana mchana, ndani kuna amani, kuna roho ya utulivu. Kinachoua watu wengi ni mafadhaiko. Unapokuja hawana roho ya utulivu. Ndani yao wanajikuta wanaropoka vitu ambavyo sio sahihi, anaongea tu lakini ukishakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu itakufundisha kunyamaza. Mwimbaji mmoja akasema, nifundishe kunyamaza. Mungu akufundishe kunyamaza katikati ya maadui, Mungu akufundishe kunyamaza katikati ya vita, Mungu akufundishe kunyamaza. Leo nakupa nguvu za Roho Mtakatifu, jifunze kunyamaza katikati ya vita. Nikaja nikamwambia Mungu, sasa kwa hiyo niende kwake nimsamee. Akaniambia nitakukutanisha naye leo. Nikatoka, nilikuwa naenda kanisani. Kwa hiyo nilikuwa na kabaiskeli changu cha gia, kwa hiyo naendesha hivi. Kwa hiyo huyu mtu amekuwa akiniona kwa mbali anakata shortcut. Kwa hiyo tukakutana sasa mahali ambaye huku kuna katani, huku kuna katani, alafu barabara iko hivi. Kwa hiyo naye alikuwa anaendesha, akaliponiona akafunga breki pap. Alafu alipofunga breki akashuka, akachomoa na upanga. Anaondoka hivyo. Na mimi nilipomwona nikasikia huko ndani Mungu, yaani nataka nimkamata anilipe deni langu. Nikasikia Roho Mtakatifu akiniambia, mtangazie msamaha. Nakutana naye kama atanyenyekea ndio ananipita kabisa. Nikasema nami namwangalia kwa ubaya. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, msemeshe wewe, taka amani kwake, ndio nakwenda kukulipia madeni. Hili tatizo nitamaliza kama Mungu, hili tatizo nitamaliza kama baba yako, hili tatizo nitamaliza. Unajua ni vizuri wakati mwingine uamini Mungu anaposema. Unaposikia sauti ya Mungu, tii hiyo sauti, usiangalie mazingira. Kwa hiyo aliponipita hatua hii moja tu kadhaa, nikamwambia ndugu yangu, naomba tusalimiane. Yaani deni isije kaua urafiki wetu. Wewe ni rafiki yangu na kuanzia leo nakusamehe, tusalimiane ndugu yangu. Akasema unanisamehe? Unanisamehe? Akarudisha na baiskeli. Ambia ndugu yangu, najua sasa leo tunagombana bure. Nikamwambia nimekusamehe kutoka moyoni. Kuanzia leo usinilipe, na tukikutana tusalimiane, hilo deni nitakilia mimi mwenyewe. Akasema tupeane basi mkono. Nashukuru Bwana, ulijua aje na matatizo. Yaani hapa nadaiwa. Nikamwambia Mungu akubariki. Mungu akubariki. Nimeenda hatua 10, nikasema na mimi katika washamba na wajinga ni mimi. Namsamehe mtu. Sasa nimeshamwambia nimemsamehe. Nitamfuata nani tena? Ndio tumaini langu la mwisho. Nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia, ukishanitwika fadhaa, sahau mzigo uliobeba. Ukishanitwika fadhaa, nitwikeni fadhaa zenu zote, nami nabeba. Leo nakwambia fadhaa zako utaziacha hapa, maana Roho Mtakatifu atazibeba. Tingisha mwenzako, mwambie fadhaa zako, maumivu yako, masononeko yako yaache hapa. Kwa hiyo nikamsamehe, lakini nikarudi nikaenda kanisani, ile sauti ya Roho Mtakatifu siisikia tena. Nikafika ibadani, ilikuwa ni Jumapili, tukamwabudu Mungu, narudi deni linaimba, lakini kila nikikumbuka deni nakumbuka Marko 11:23, lolote muombalo mwamini kwamba mnapokea nayo itakuwa yenu. Kwa hiyo nikasema, Baba, asante kwa sababu nimekuomba na lolote niombalo nimekutukia fadhaa zangu. Kwenye kitabu cha Petro anasema mtukeni Mungu fadhaa zenu, maana hujishughulisha na mambo yenu. Kwa hiyo nikasema asante Bwana, maana nimekutukia fadhaa, najua deni nimemaliza, najua deni nimemaliza. Kila nikikumbuka kama nadaiwa nasema asante God, maana nimemaliza deni. Asante God, maana nimemaliza deni. Asante. Yaani hata kama simu zikipiga nasema hii simu sio kweli. Asante Baba, maana umenimalizia deni. Asante. Yaani naenda, yaani imekuwa kama wimbo, yaani imekuwa crazy. Mambo ya imani hayaendi kama unavyotaka. Mambo ya imani unatakiwa uwe kichaa kwanza. Ifike mahali binadamu mwingine asikuelewe, lakini Mungu akuelewe na ujielewe ndani kwamba ukoje. Mtu mmoja apige kelele aseme leo napokea mafuta mapya. Wangapi wanabarikiwa? Sasa sema Ikapita siku ya Jumapili, nafikiri rejesho siku ilikuwa Ijumaa, sio Alhamisi.
Ikafika tena. Kumbuka ni safari ya nne napigiwa simu. Safari ya tatu nikaambiwa, safari ya nne nikaambiwa sasa Ijumaa tutakuja kukunadi, tunakuangalia ulicho nacho nyumbani kwenu tunadi. Nikasema lakini Mungu umesema umemaliza. Ilipofika siku hiyo Jumatatu, Jumanne nikapigiwa simu na manager. Wewe ndio Elisha, hey. Hii ni kuna safari tano, hii kesho kutwa ni safari ya tano, hujafikisha rejesho hapa. Nikamwambia ndio, unajua manager, tunataka rejesho kesho kutwa, na usipokuja tumeshaandaa meki ije kunadi. Inaje ulicho nacho tuuze. Nikamwambia manager, hamna shida, ila itakuja hivyo tu kuja, maana huku ndani nina amani, sijifichi tena. Roho Mtakatifu ameshabeba mzigo. Sikiliza, matatizo yako yanatatuliwa kwanza katika ulimwengu wa roho. Ukishaona unapita pagumu, lakini ndani kuna utulivu. Hujai kuona mtu anaumwa, unaenda kumtia moyo, halafu unamwambia pole, anambia wala siogopi, nimeshapona, nimeshapona. Yaani unaenda unamuonea huruma mgonjwa na anayekutia moyo, maana yake Roho Mtakatifu yuko ndani yake, anayesema naye, anayembebea mzigo, hata kama anasikia maumivu, lakini ndani kuna utulivu wa pekee. Mtu mmoja aseme amen kama unanielewa basi. Na kuombea Mungu akupe macho na uelewa upate kunielewa ninachozungumza hapa. Sijui kama unanielewa. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa ikapita siku ya Ijumaa ambaye ilikuwa ni siku ya Alhamisi, sikumbuki. Kwa hiyo ikapita, kwani nimeenda nina hela. Kula kwenyewe ni shida licha ya rejesho. Ukikuta nimekonda nimeisha. Chakula changu ni maji. Naweza nikakutana barabarani nikalala bara uzima vipi? Aisi una 200 hapo tu, nisaidie tu 200. Na najifanya ninazo lakini sina. Una 200 hizi nisaidie. Nitakurudishia tena nisaidie. Yaani unajua kuna nyakati utapita mpaka unasikia ukristo, unasikia ukichaa. Unabaki na Mungu pekee, Mungu pekee. Rafiki hayupo, hakuna jirani. Na ndio kipindi ambacho Mungu anakutengeneza. Na ndio kipindi ambacho watu wengi wakidondoka, shetani anaiba vile vitu vyao vyote. Ndio kipindi ambacho mwanangu unatakiwa kuwa kwenye mikono ya Mungu. Acha manunguniko, acha malalamiko, acha kuwalaumu waliokusababisha hilo tatizo. Labda wamekuacha, labda wamekuacha, labda una watoto hujui baba yake, labda sijui nini, labda kazi imeharibika, labda sijui kuna kazi ulitakiwa upate na wamekunyima hiyo kazi. Acha kuwalalamikia, maana unapolalamika tayari unaruhusu laana. Mungu anasema amelaaniwa amtegemee mwanadamu, bali amebarikiwa yule amtegemee Mungu, maana atakuwa kama mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji. Maana unapotegemea wanadamu na kuanza kuwarushia lawama, wewe umeniambia utanitafutia kazi, wewe umeniacha, tayari Mungu anakosa nguvu ya kukutetea. Alafu anasema laana itaachiliwa kwako. Lakini unaposema Mungu, hata kama wameniacha, hata kama si wako wapi, hata kama ameniahidi atanitafutia kazi sijapata bado, imani yangu iko kwako, imani yangu haijahama kwa yule mtu, imani yangu iko kwako. Ukiweka imani kwa Mungu, wewe na uhakika huyo Mungu anaweza akafungua milango. Hata huyo mtu asipokufungua, Mungu anaweza akainua mtu mwingine, au Mungu anaweza akamgusa huyo huyo mtu akafanya hiyo kazi aliyokuahidi. Kwa hiyo watu wengi wameruhusu laana kwenye maisha yao kwa kuweka tumaini kwa watu. Hilo limeamriwa, maana kuna kitu unachokibeba. Limeamriwa likupate na sio Mungu. Mungu alishakuahidi atakuinua, alishakuahidi utafunga, alishakuahidi utafanya biashara, alishakuahidi wewe ni mtumishi wake. Shetani akaleta vita yake. Wachawi walipoona wakarusha ngome zao, mashetani wakarusha ngome zao, na unaona kama Mungu amekuacha. Endelea kushikilia ahadi za Mungu. Endelea kuamini kama kwa kazi inakuja. Endelea kuamini kwamba nilikuwa na mipango ya biashara, nitafanya hiyo biashara bado. Endelea kuamini kwamba nitaolewa bado. Hata kama na watoto 4 6 nitaolewa bado. Hata kama sisi nitaolewa bado. Ndoto yako ishikilie hapo hapo. Ikapita Ijumaa nimalize. Ikapita Ijumaa. Nikasema nasubiri saa 7 na leo sifungi simu. Mungu si umesema utanilipia, nasubiri. Ikafika saa 7, siku sijafunga simu. Saa 7 ikafika simu hamna. Saa 8 simu hamna. Saa 9 simu hamna. Ikapita siku hiyo, kesho ikapita. Wiki ikapita. Wiki ya pili ikapita. Mwezi ukapita. Nikasema la, kulikoni?